Mafuta ndio kitu ambacho kinazungumziwa sana sasa hivi mjini kulingana na umuhimu wake kwenye jamii, lakini kuna watu kwa kuwa hawana magari wanasema acha yapande, mimi hainihusu. Wewe unajua chakula unachokula mjini kinahitaji kusafirishwa kutoka mashambani hadi kufika hapo ulipo. Tena tema mate chini kufuta kauli yako. Lakini sisi leo hatuko huko, tuko zetu Mwanza, jiji la mawe, jiji la Sato na Sangala, jiji lenye vipaji kibao. Tukianza kuvielezea hapa hatutamaliza. Unamjua Hbaba wewe? Kabla ya wimbo wa Zedianto Binti Kiziwi alitisha na wimbo wake wa Mpenzi Bubu. Nikuibie siri tu ya kuwa na mpenzi bubu hawezi kuwa mbea kama dada zetu wengine midomo kasuku, kwa sababu kila kinachoingia kinatoka kwa ukubwa kuliko hata kilivyoingia. Tukirudi kwa Hbaba ambaye ni mkali wa miondoko kama ya Kongo, tunaongelea mziki wa rumba, sebene na kadhalika. Mkali huyu anaonekana kutimiza ndoto yake aliyokuwa akiiota kwa miaka mingi. Ni baada ya ukimya wa muda mrefu kwenye game na baadaye kuja kuibuka kwenye wimbi la uchawa, yaani upambe upambe wa wasanii mbalimbali na vingine vinavyofanana na hivyo. Na imani ilikuwa ni njia tu ya kurudi mjini, kwani mziki sasa hivi unahitaji zaidi ya kuimba. Wanaosema hawafanyi mziki wa kiki ndio wanaokesha magetoni wakilia, wanachokiwekeza huwa hakirudi kwa faida. Kimbizana na mabadiliko ya dunia, utakuja kunishukuru baadaye. Ndoto ya Hbaba inatimia ni baada ya kuandika mbioni, anakuja na ngoma aliyomshirikisha mfalme wa Bongo Flava Alikiba. Chemistry yao unaionaje? Mimi naona wakipikwa kwenye mdundo kama wa Dushelele, mambo ya taifa kinoma. Na kinachotufanya tuamini hii ndio ndoto ya Hbaba ni kauli yake ya kuwa baada ya hapo atatulia na kupumzika na kuendelea na biashara zake nyingine. Inamaanisha anakuwa amemaliza mchongo wake. Lakini kwa nini amalize hivyo? Atamani kufanya kopo na Diamond Platnumz, Simba. Lakini hayo ni mawazo yetu tu, Thejinnaz platform. Lakini tunamtakia heri kwenye kile kitu ambacho anatarajia kukiachia. Na leo nilitaka tubato kuhusiana na hicho kitu. Mda wangu wa Thejinnaz, wewe unaionaje hiyo korabo? Itakuwa imekaaje? Tuiweke kwenye business battle hapa. Itakuwa ni biashara au sio biashara kwake Hbaba? Itamrudisha kama zamani au ataendelea kusota tu kama kawaida? Kwa sababu sasa hivi ameachia EP yake, lakini imeenda, lakini sio kivile, hatukutani nayo sana kama ilivyo EP ya 4 na vitu vingine kama hivyo. Unadhani watu wengine wanakwama wapi? Aidha kuna uwekezaji au mashairi yao bado sio makali sana. Hebu tubato na hilo. Naitwa Mr. Ndeme hapa Thejinnaz kutoka Thejinnaz platform. Lakini kama unahitaji matangazo ya sauti, matangazo yaliyoambatana na picha, hata matangazo ya video, unaweza ukatucheki kwa namba yetu ya simu ni 0653 28 38 90. Lakini pia vile vile tunafanya usimamizi wa biashara mbalimbali kimasoko zaidi. Zile strategies za kimasoko tunakupatia wewe uende ukatusue, na sisi na imani tutatusua wewe ukishatusua. Asanteni sana.